Napenda kuongea na wewe. Kuna mwanzo wa maisha uliowahi kuanza, aidha wa kibiashara, mambo yalienda vizuri sana. Mwanzo wa maisha ya ndoa, furaha na amani vilikuwa sehemu ya maisha yenu. Lakini saa imefika, aidha kwenye biashara unasema naona kama haiwezekani tena, umekata tamaa, unaona kama vile heri uifunge hiyo biashara. Saa imefika kwenye ndoa, umekata tamaa, unaona heri uivunje hiyo ndoa. Lakini pia hujajua ya kwamba Biblia inasema amka tena, usikate nini tamaa, uwe imara kuliko mwanzo. Nataka nikutie moyo, Mungu hakutaka Eliya amalize vibaya. Ndiye Mungu anayetaka na wewe kwenye maisha unayopitia, kwenye shughuli unazohangaika nazo, ufanye katika mafanikio zaidi ya mwanzo. Ni siku ya baraka leo, ndugu unayenisikiliza, ambayo Mungu ametupa. Ni maombi yangu kwa Mungu na ni dua yangu. Sijui hali unayoipitia, na pengine unasema laiti ungejua ninapopita ndugu yangu, usingesema maneno hayo. Lakini mimi nasema Mungu alichoniambia nikuambie, imara kuliko mwanzo. Ni jambo la muhimu, imara kuliko mwanzo, kwa sababu Mungu hafurahishwi na watu wanaokata tamaa. Angalia, Eliya anaambiwa amka ule tena. Safari hii ni ndefu. Ulikuwa ni mtu wa imani unayenisikiliza. Mwanzoni ulikuwa unachangamkia mambo ya imani, ulikuwa unachangamkia ibada, ulikuwa unachangamkia vitu mbalimbali vya kanisa, lakini ghafla wenzako wengine wanashangaa, wanasema imekuweje? Mbona ameanza kuchoka? Mbona ameanza kukata tamaa? Na amekuja kukutia moyo kwenye kipindi hichi. Nataka usikate tamaa tena. Amka uwe imara kuliko mwanzo. Hali ya kuchoka yaweza tokea, lakini muamini Mungu anayeweza kukusaidia. Wakati tunaongea mambo haya, pengine tumuone na Gideon wakati ule wakiwa kwa Wamidian kwa muda wa miaka 7 utumwani. Tunaweza tukamwona Gideon kupitia Waamuzi mlango ule wa 6 na ule mstari wa 11 mpaka wa 15. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka wa 15. Tunaweza tukamwona mtu naye anaitwa Gideon. Baada ya kumwona Eliya, tumwangalie Gideon na yeye. Maandiko yanasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamwambia, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo hayo yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu ukamwokoe Israeli na mkono wako wa Midian. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo, mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.